Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Right, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku njema kabisa hii hapa Alhamisi, kumekucha. Tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku nyingine hii hapa njema kabisa ya Alhamisi, tarehe ni 7 kumradhi, tarehe ni 9 mwezi wa 7 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, Alhamisi hii hapa nzuri kabisa. Mimi karibu nikuletee magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania asubuhi na mapema. Mimi nakwenda kukuletea magazeti haya hapa katika ulimwengu wetu huu hapa, hasa hapa nchini kwetu Tanzania, kuangalia nini kinachoendelea katika nchi yetu njema kabisa hii hapa ambayo imebarikiwa kwa kila kitu. Mpenzi mtazamaji, naweza nikakwambia kwa hilo. Basi tuanze na gazeti hili la Mwana Sport, wanakuambia Morrison amtia hasira Mo Dewji kuwajaza kina Kagere shilingi milioni 200 wakabidhiwa ndoo kama kawa. Pia hapo nakwambia Samatta vitani na Maguire wanakuambia hapa leo Jumamosi ni Tottenham pamoja na Mouth ni saa 2 usiku. Wanakuambia Pepi aomba dakika 40 tu, aanika mazito BM 33 atuma salamu. Wanakuambia Samatta vitani na Maguire nakwambia mamilioni ya gazeti kupata mwenyewe. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili la Mwana Sport katika kurasa zake za mbele kama unavyoliona hivyo. Katika kurasa za nyuma nakwambia Pirelli kuweka mzigo kwa Messi akacheze huko Inter Milan. Anakwambia mtaisoma Klopp awaambia wapinzani ubingwa wa msimu ujao. Gazeti hili hapa la Mwana Sport katika kurasa zake za mbele kama unavyoona Morrison amtia hasira Mo Dewji. Haya, tuende katika gazeti la Hard News, tutakutana na gazeti la Habari Leo, anakuambia Nassari kwa Balo wahamia CCM. Anakuambia mwenyeji waombelezaji 380 wanusurika na sumu ya wanusurika wasumu achinjwa. Anakuambia CCM yaongeza vipaumbele uchumi wakati kamati kuu kukutana leo kupitisha wagombea urais huko Zanzibar. Hapo nakwambia Job Lusinde kuzikwa kesho yametimia katika sekta ya nishati. Ukurasa wa pili inapatikana hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia ni wakati wa mwanamke kuinuka kiuchumi, huyo ni Wolper. Ukurasa wa 21 anakuambia Simba kiroho kwatu, Morrison aifungia tena Yanga, Vodacom waipa 5 Simba. Gazeti la Mtanzania anakuambia Bashiru atoa neno, anakuambia mgombea urais Zanzibar Nyalandu au wanne kuchukua fomu ya urais Chadema. Ukurasa wa 4 pia anapatikana habari hii hapo. Nassari nimehamia CCM sababu Magufuli amerudisha mashamba. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Shilole avunja ndoa kisa ukatili wa mumewe. Simba Sport Club ya banwa ikikabidhiwa kombe. Vodacom wawapongeza. Morrison atuma salamu huko Msimbazi. Hans van der Pluijm mwili Ghana akili Yanga. Umeona, yani mwili huko Ghana akili yake bado iko Yanga. Gazeti la Mwananchi wanakuambia Bashiru wataja siri ya watia nia wengi CCM. Nani ni nani uchaguzi wa rais huko Zanzibar? Ni tuhuma za rushwa, rafu vita ya ubunge. Baadhi wakuto wakilisha chakula wafuasi nyumbani, wengine mwingine atuhumu ujumbe wa mkutano wa uteuzi kuweka mfukoni. Nyalandu na katiba mpya Mwanamyela na mambo. Pia nakwambia panga wagombea urais CCM kuanzia leo. Hapa nakwambia maajabu ya vikongwe aliyefikisha miaka 120, kikongwe aliyefikisha miaka 120, nakwambia tajirika na gazeti kurasa washindi 7 wanapatikana leo. Mwananchi ukurasa nyuma nakwambia vijana pazi walitukamatia hapa RBA, Simba wapewa chao, Morrison awapa salamu. Gazeti la Majira wanakwambia baada ya kukabidhiwa kombe Simba sasa wageukia shirikisho.
Anakwambia madudu yabainika ujenzi hospitali ya wilaya. Rita yapunguza gharama za vyeti vya kuzaliwa. Anakwambia tutafufua vyuo vikuu vya utafiti wa kilimo. Huyu ni Kassim Majaliwa. Hapo anakwambia Joshua Nassari atimka Chadema ajiunga na CCM, mfanyabiashara aliyokutwa na kombe na kobe atozwa 500,000. Nyalandu achukua fomu kuwania urais Chadema. Ukurasa wa nyuma anasema hapa Shilole akili kupewa kichapo na mumewe, Simba yakabidhiwa kombe yageukia shirikisho, Sven kuanza kazi akitua Dar, Matola akataa uteja, Kakolanya ataka tena medali. Hapo nakwambia Bernard Morrison atuma salamu huko Msimbazi. Gazeti la Nipashe wanakwambia DC ajitoa mbio za ubunge Nassari achukua kadi CCM, Bashiru afunguka urais wa Zanzibar. Pia anakuambia makada wawili Chadema kuchukua fomu, wachukua fomu za urais. Neki sasa yaanika waangalizi uchaguzi. Ukurasa wa nyuma anakuambia Simba Shima anakuambia yakataa sherehe za ubingwa wao kuwekwa doa. Wao kuwekwa doa kama ilivyokuwa msimu uliopita. Morrison ang'aa, Yanga ikipiga Kagera. Gazeti la Uhuru anakuambia Uhuru Media Group anakuambia wanafunzi wafariki ghafla baada ya kumaliza mtihani wa kidato cha sita. Dr. Bashiru ataja sababu sita za ushindi wa kishindo CCM. Prime Minister Majaliwa awahakikishia wananchi usafiri bora. Pia anakuambia mkemia mkuu apokea sampuli 200 dawa asili ya COVID-19. Dr. Shein azindua kiwanja cha ndege Karume kabla ya kustafu. Pigo lingine zito la tua Chadema, Joshua Nassari Kwambalo wajiunga kwa CCM. Kituo cha uwekezaji cha sajili miradi mipya kama 1312 ya bilioni 20. Katika ukurasa wa nyuma na kwamba Shilole asikitisha watu mtandaoni. Simba kimeeleweka, shangwe kuhamia Dar leo, yapania makubwa Afrika. Haya, Morrison aing'arisha Yanga, Harmonize ampamba Wolper. Katika gazeti la Jiji wanakwambia nyundo ya CCM kwa ACT, Bashiru Mali Selfu anajisumbua tu, asema CCM haitishiki na bingwa wa kushindwa uchaguzi, afafanua mchakato wa kumpata mgombea urais huko Zanzibar. CCM mguu sawa kampeni za 2020. Kama unavyoona ili hapo roli matata sana ambayo limepigwa chata CCM mpaka limu 2020 JPM anakuambia tumetekeleza kwa kishindo na tuna songa mbele kwa pamoja. Sawa sawa. Joshua Nassari ajiunga na CCM tena. Umeona haya. Katika gazeti hili wanakuambia Shilole apata kipigo kikubwa, Simba yametimia 2019 2020. Twende katika gazeti la Jamvi la Habari, wao wanatuambia tunaboresha bandari wa Tanzania waimarishe biashara za nje. Huyo ni Majaliwa. Njia ya meli Mtwara Dar es Salaam Zanzibar Komoro yaanzishwa. UVCCM yaonya vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi. Anakwambia raia wa China kizimbani kwa rushwa ya 100,000. Anakwambia Joshua Nassari avutiwa na JPM kujiunga CCM rasmi. Kipenga cha uchaguzi mkuu, kutana na watiania na wapiga kura wako hapa. Ukurasa wa nyuma wanakwambia Simba wakabidhiwa mwali wao wa ligi kuu mara tatu mfululizo. Anakwambia hapa kama unavyoona familia ya Diamond wampongeza Tanasha siku yake ya kuzaliwa. Juma Abduli Tishishimbi wawajibu mashabiki wa Simba. Mpenzi mtazamaji, haya hapo ndo magazeti pendwa ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii njema kabisa ya Alhamisi tarehe ni 9 mwezi wa 7 mwaka 2020. Asante sana kwa kuwa na mimi. Tukutane kesho kama kawa asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa vema kabisa nzuri ya Mkatavi TV. Kama leo ndio unajiunga na hii channel, neno zuri limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa Kiswahili, basi tunalimaandikwa fuatilia. Walibonyeze tu ile neno hapo katika Skrini yako upande wa kulia unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel, unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie siku njema na nikuache tu kwamba hii Shilole avunja ndoa kisa ukatili wa mumewe. Mambo ya ndoa hayo. Basi mume wake naye alifunguka jana akasema hizo picha ni za kitambo, za siku nyingi sana, hajafanya ukatili huo hapo, lakini mzazi mwenzake au mke wake huyo ana siku mbili hajalala ndani. Je, amempiga vipi? Huo ni upande wa mume wake. Haya, asante, tukutane kesho.